Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na mamlaka za korosho ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 13, miongoni mwao wakiwemo viongozi wa vyama vya msingi vya halmashauri ya Nanyamba, yani AMCOS, na wengine watumishi wa serikali. Watuhumiwa hao 13 wamekuwa wakijihusisha na wizi wa pembejeo za ruzuku za serikali za wakulima kwa kutoa pembejeo kwa wakulima ambao sio wakazi wa maeneo husika, yaani kwa lugha nyingine tunasema wakulima hewa, na kufanya kuwepo na upotevu wa pembejeo za maji lita 300 na mifuko ya salfa 12 yenye thamani kwa ujumla wake milioni 15,880,000. Kwa sasa uchunguzi unaendelea na utakapokamilika tutawafikisha mahakamani watuhumiwa wote 13 kwa kosa hilo la kuchepusha ama wizi wa viuatilifu hivyo. Japo si la mara moja. Katika uchunguzi tumebaini kwamba kumbe ni kwa kipindi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo uwezekano wa kuwapata na watu wengine waliohusika pia upo, na ndio maana tunasema tunaendelea na uchunguzi. Nimependa kutoa rai kwa viongozi wote wa vyama vya ushirika na wananchi kwa ujumla, tuache kabisa vitendo hivyo vya kuchepusha ama kufanya wizi wa pembejeo za ruzuku ambazo serikali kwa maksudi imezitoa kwa ajili ya wakulima waweze kuhudumia mashamba yao na waweze kujipatia kipato. Pembejeo hizi zimetolewa kwa kuzingatia vigezo kadhaa, na serikali imeamua kutumia pesa nyingi kwa ajili ya ununuzi. Sasa mtu mwingine anakuja anafanya kitu kingine kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tuna rai yetu kwamba aidha uwe kiongozi wa vyama vya ushirika au kiongozi wa eneo jingine lolote ambalo lina mnasaba na wewe kupata nafasi ya jambo hili, tuache kabisa vitendo hivyo vya wizi. Sisi jeshi la polisi pamoja na wenzetu ambao tunashirikiana nao katika jambo hili tumeshaapa kwamba hatuna muhali, kila atakayejihusisha vitendo hivi tutamchukulia hatua.
Vitendo ambavyo vikiwa vikifanywa na baadhi ya watu ambao sio waaminifu, aidha maafisa ushirika au viongozi wa vyama vya ushirika au mtu mwingine yeyote wa serikali, matokeo yake ni kwamba tunajikuta baadhi ya wakulima ambao wangestahili kupata zile pembejeo wanakuwa hawapati, kwa sababu baadhi ya watatu wachache ambao wamekuwa wamefanya udanganyifu na kujipatia pembejeo nyingi kuliko ambavyo wanastahili. Kwa hiyo jambo hili limekuwa likiathiri jitihada za serikali, hususan serikali ya sita ambayo imejinasibu katika kumsaidia mkulima kwa kumpatia pembejeo kwa ruzuku ya 100%. Kwa hiyo jitihada hizi ambazo sisi bodi ya korosho tunashirikiana na jeshi la polisi, tuna imani zitatusaidia sana katika kuwakamata watu wote ambao wanajihusisha na hivi vitendo ambavyo sio vitendo halali katika usambazaji wa pembejeo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.